بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى: تعريف الإسلام. الإسلام هو دين جميع الأنبياء والرسل. Uislamu ni dini ya mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtume katika mitume wa Allah isipokuwa alilingania katika dini ya Uislamu. Fajami'u al-anbiya bu'ithu bid-da'wati ila tauhid Allah wa ta'atihi wal-bara'ati min ash-shirki wa ahlihi. Mitume wote waliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala walilingania watu katika dini ya Uislamu na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, walilingania katika tauhid, na mitume wote waliwaonya watu wao kutokamana na shirk na kujiepusha na washirikina. Na huu ndio Uislamu tukiuzungumzia kwa ujumla, kwa mitume wote walikuwa katika dini ya Uislamu. Na tukizungumzia Uislamu, al-Islamu al-khas huwa dinu nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni dini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi nasakha al-adyan as-sabiqa, dini ambayo imefuta dini zote zilizopita. Fala yaqbalu Allahu siwahu fi dunya wal akhirah mimman adrakahu, kwa yule aliyeudiriki Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala hakubali kutoka kwake yeye isipokuwa hii dini. Ama dini yoyote nyingine haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kwa hivyo ambaye atakuja kesho na dini isiyokuwa ya Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali kwake yeye dini yake ile, kwa sababu sio njia aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala al-islamu huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wal-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Al-islam, Uislamu nini? Qala huwa al-istislamu lillahi, yani dhahiran wa batinan, raghbatan wa rahbatan, fi'lan wa tarkan, ta'abbudan lillahi azza wa jalla. Kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhahiri yako na ndani ya moyo wako, kupenda na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. Yote haya uwe utayafanya kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana ya kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bitawhidi, والتوحيد هو إفراد الله عز وجل بما يختص به من ربوبية وألوهية وأسماء وصفات. توحيد ni kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala na kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala kila ambacho chamhusu yeye katika utendaji kazi wake, katika sifa ya uungu Na majina yake na sifa zake. Walinqiyadu lahu bit-ta'a, alinqiyad بفعل الطاعات وترك المحرمات ابتغاء وجه الله وخوفا من عذابه. Alinqiyad ni kule mtu kujisalimisha kwa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo yote haya ayafanya kwa ajili ya uso wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ikhlas, kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo taa ya Allah subhanahu wa ta'ala yaingia ndani yake kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. Wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale aliyokupeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyekujilieni nayo na kuamrisha kuyafanya, tekelezeni, na yale aliyowakatazeni komekeni nayo myawache. Huu ndio Uislamu na huku ndiko kunyenyekea. Walbara'atu ay almuadatu walbughd, kufanya uadui na kuchukia, lishirki, ilitendo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, wa muadatu ahlihi wa bughdihim wal bu'd anhum والحذر والتحذير من الشرك الأصغر والأكبر. Kuwafanyia uadui washirikina, kuwachukia na kukaa mbali na wao, na kutahadhari na kuwatahadharisha watu kutokamana, kuwatahadharisha watu kutokamana na shirki ndogo na kubwa. Walazimu dhalika ad-da'watu ila tauhid wal-islam, na hilo lalazimiana kulingania watu katika tauhid na Uislamu. قال الله تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله. Hautapata watu wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho wakiwapenda wale wanaokwenda kinyume na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Mu'min hawapendi watu hao. وقال تعالى: وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. Ibrahim alitangaza uadui na watu wake na chuki mpaka watakapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote. Walbara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Watu wa shirki wamegawanyika vigawanyo viwili. Asliyun, kuna wale ambao asli yao ni washirikina, kakufari Quraish, kama makafiri waliokuwa wakati wa Mtume sallam katika Makuraish walikuwa wakiabudu masanamu. Walmajus, wale wa kuabudu moto. Walbudhiya, mabudha wale waabudu masanamu. Alyahudiyya, nasraniya, falyahud wan-nasara mushrikun, ni washirikina waabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wajulikana kuwa ni washirikina asli yao. Na kigawanyo cha pili murtaddun, ni wale ambao walikuwa waislamu kisha wakartad, wakatoka katika Uislamu kwa shirki walioifanya. Kama yadhbahu lilqabri, kama mtu anayechinjia kaburi, au ya'taqidu anna ghayra Allah ya'lamu al-ghaib, au mtu aitakidi kuwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ajua ghaib. Na haya yapo humu hata huku kwetu, hataweza kumwona mtu pengine afahamu fahamu kidogo, lakini akiyazungumza haya mambo ayakuza sana, Bwana mzee fulani, achana naye yule, hakuna kama yeye. Yule waweza kufanya hivi na hivi na hivi. Wewe waamini ya mambo? Mimi siamini, lakini sasa ndio wazungumza nini? Ni watu waitakidi mambo kama haya. Kuna watu waitakidi kuna wanadamu wanaojua ghaibu, na haya hukithiri. Wala msione kuwa eti kwa sababu teknolojia leo imesonga mbele watu hawawezi kuamini mambo kama haya. La wallah, kama hawayaamini isingelikuwa mabarabarani leo mabango ya waganga yamejaa, hata humu ndani kwa watu wenye masuti humu, songea songea hivi mbele, sio suishi watu na magari makubwa makubwa na nini, sio wote, lakini pia hubandikiwa nje ya nyumba zao nini, vibao vya waganga. Ama hamjaona? Sio huku ndani. Ikiwa hakuna wateja, kwa nini kuweka vibao kama vile? Bila shaka hao mnaoona wanaoenda na masuti mabungeni kule, sio pia wao huingia katika mambo kama, na ni mtu amesoma, ana degree sijui katika masomo gani, kiongozi mtu, na mwisho ikifika wakati wa uchaguzi huyo wamuona aenda kufanya nini? Aenda kwa hawa watu. Haya yafanyika katika mujtama. Kwa mtu asione tukizungumza shirki hapa tuzungumza watu wamevaa mahando zamani wakirukaruka na kucheza kayamba. Yamo tu mpaka leo, mengi sana. Nasema mengi kwa sababu najua vijana mimi, jazakumullahu khairan, huzunguka na tukutuku wakakusanya mabao ya waganga barabara zote mwanzo mpaka mwisho, kisha wakajenga mabanda ya ndiwa na kuku. Siku ya pili zile zile sehemu zisharegeshwa vibao tena. Siku ya pili wakifanya, siku ya tatu wana vibao tena. Huo watu wa wapi senti hizi za rangi na nini kila siku? Ama wana vibao vingi wameviweka wale waganga, kila siku waviweka. Na kama hawana soko, nasema tena, wasingefanya jambo kama hili. Na wewe wataka kuamini, ukisikia kuna nyumba ya mganga mahali fulani, na nikizungumzia mganga na kusudia sahir hapa kwetu, nenda kakae pale kando, utizame wanaoingia katika ile nyumba nani. Ni wanawake wamevaa mabuibui na wanaume katika ndugu zetu ambao wajinasibisha na Uislamu. Haya mambo hayaitakidi, wayafanya mengi sana. Kama wewe hujaona, nenda tembea, ama chukua ile, ukiona yule mganga mpigie simu tokore, mwambie mimi nina jambo fulani, tutakufanyia tu. Wadanganywa wewe, wadanganywa, utaibiwa akida yako na hakuna la maana utakalolipata. Kwa hivyo haya mambo yapo, atakikana Muislamu ajiepushe na ushirikina na watu wa shirki. Na ndiyo vita vilivyokuwa baina ya mitume na watu wao. So mitume walikuja, jambo la kwanza kabisa kuliondoa ni kuwaondoa watu wao katika kiza cha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekeza katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote. Qala qala ta'ala inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. يقول الإمام السعدي رحمه الله في تفسير هذه الآية أي الدين الذي لا دين سواه، ديني ambayo hakuna dini yoyote nyingine inayokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala maqbula ghayrahu huwa al-Islam, wala hakuna dini itakayokubaliwa pasi na hiyo ni dini ya Uislamu peke yake. Wa huwa al-inqiyadu lillahi wahdahu dhahiran wa batinan bima shara'ahu ala alsinati rusulihi, nayo ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kwa dhahiri yako na ndani ya moyo wako, kwa kile alichokiweka sheria Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa ndimi za mitume wake. Qala wa qala ta'ala waraditu lakum al-islam dina. Hii aya adhimu, ndani yake mna faida anna Allah subhanahu wa ta'ala akmala ad-din واختاره لهذه الأمة ورضيه لهم دينا. الله سبحانه وتعالى ameikamilisha hii dini Na akaichagua ndiyo dini ya huu umma, na akairidhia dini kama hii, kama vile yeye ndiye aliyewachagua hawa kuwa Waislamu. Kwa hivyo ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia hii dini, basi ni juu yetu kufanya nini? Kuiridhia dini hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi nayo. Awe Muislamu atalingania katika Uislamu na kusubiria katika hilo na kuudafia Uislamu na kuueneza kwa kubainisha uzuri wa Uislamu, na ikiwa kuna uwezo wa kuieneza hii dini kiserikali, ikawa itaenezwa hii dini kwa nguvu ya serikali, kwa hali na mali, kama walivyofanya masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum ajma'in. Masahaba walizunguka ulimwenguni wakaifikisha hii dini kila walipoweza, na wakitokea wakuzuia, kutaka kuzuia Uislamu usienee, basi humpiga vita. Aslim taslam wa illa fadfa' aljizya. Wewe wataka usalama wako ni uwaache watu waendelee na da'wa. Ikiwa utauzuia Uislamu uingie, basi hapo itabidi kutumiwe nguvu Uislamu uingie. Na haya yote wayafanya kwa maslahi ya wanadamu, sio kwa maslahi ya nafsi zao wao. Wafanya kwa ajili ya hii dini iwafikie watu, ni kheri kwa wao. Na wapo baadhi ya watu ile kheri hawataki ifike kwa wenzao. Sasa ilikuwa yalazimishwa kufikishwa ile kheri kwa wale watu. Ikiwa atawaacha basi salama, na yeye pia atasalimika. Nasoma katika tarehe ya masahaba uone namna walivyoieneza hii dini, radhiyallahu anhum wa ardahum. وقال تعالى: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. آية سورة الزمر. وأنيبوا أي أنيبوا إلى الله بقلوبكم، رجينك الله سبحانه وتعالى kwa nyoyo zenu. وأسلموا له بجوارحكم، na mjisalimishe kwake yeye kwa vitendo. Kwa hivyo ndani ya moyo wako na kwa vitendo vyako. وقال تعالى: فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، كسورة البقرة: فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mitume kabla ya kufariki ndio wasia walikuwa wakiwapa watoto wao kuwa wasife isipokuwa wakiwa ni Waislamu. Na hii ndiyo ghaya, ndiyo lengo la Muislamu. Iwe Allah subhanahu wa ta'ala atamuomba sana ampe thabat, abakie katika Uislamu mpaka ile siku atakapoondoka katika huu ulimwengu. Na hakuna neema kama hii. Wapo ambao neema kama hii walipokonywa, na wao ndio chanzo na sababu. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Kwa hivyo mitume walikuwa wakiwahusia watoto wao jambo hili. Tutizame sisi watu wahusia watoto wetu nini kabla ya kufariki. Mwanangu, ile nyumba Allah Allah, ile mjombako asidi yule asije pale, na ami yako yule mwivi yule, usikubali kabisa. Yani ndio wasia tunaopeana sisi, uovu tu na kukatana na nini basi. Suniona mimi nilivyokuwa, alikuwa sizungumzi naye, ukizungumza naye siko radhi na wewe, mpaka nkifa pia siko radhi na wewe. Mashaallah, ndio wasia mzuri huyo mpa mwanawe huku yuenda. Lakini mitume, am kuntum shuhadaa idh hadara yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, muabudu nini nyinyi baada ya mimi kuondoka, mtaabudu nini? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun.
Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hii ndio ghaya. Ishi utakavyoishi, lakini ukiishi ishi katika Uislamu, uondoke katika huu ulimwengu ukiwa wewe nani? Ni Muislamu, utasalimika. Kinyume cha hivyo basi ni katika hasara. Waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na hasara kama hii hakuna kurudi nyuma. Sallallahu alaihi wasallam. Yani ukienda kule hakuna tena kurudi nyuma. Ni uwe Muislamu hapa, uishi katika Uislamu, uondoke ukiwa ni Muislamu, utasalimika. Lakini ukiondoka siku ya kiyama kila mtu atakuwa Muislamu, hakuna mtu atakuwa kafiri. Siku zile hakuna kafiri. Kwa sababu hata washirikina pia watasema walau tara idh wuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu. Wataka kufanya nini? Kurudishwa. Fala nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Watamani kurudi ili waje waamini huku, kwa sababu kule washaamini, lakini huku hawakuamini. Kule wasema rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Hatuna shaka, tuna yaqini. Hata watakapowekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lilladhina ashraku aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Tizama, wallahi tena waapa, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Allah subhanahu wa ta'ala unzur kayfa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Sasa ni hapa duniani mtu abakie katika Uislamu, aishi kama Muislamu, na siku akiondoka aondoke akiwa katika Uislamu. Na hili Muislamu atakana daima amuombe Allah subhanahu wa ta'ala aondoke duniani akiwa katika hali ya kuwa ni Muislamu. Sababu nasema tena, wapo ambao walikuwa katika Uislamu na wakaondoka duniani wakiwa si Waislamu. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume sallam katika dua alikuwa akikithiri kuiomba, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Kama sahaba wakishangaa, ya Rasulullah innaka tukthir min hadha ad-du'a, wa yomba sana hii dua. Qala inna qulubal ibad baina usbu'ain min asabi' ar-rahman yuqallibuha kayfa yasha. Nyoyo ziko katika vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala, huzipeleka anavyotaka. Leo waweza kumuona mtu yuko hivi, kesho vile. Katika asharatu saa alizozitaja Mtume sallam, sema badiru bil a'mali fitanan ka qita'i al-layl al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Haya tafanyika na sasa tuyaona. Amka mtu akiwa Muislamu, jioni ikiingia ashatoka katika Uislamu, au alala akiwa ni Muislamu, asubuhi akiamka toka katika Uislamu. Haya yafanyika. Fitan zilivyokithiri katika ulimwengu. Qala wa qala ta'ala afaghayra dini llahi yabghun walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha wa ilayhi yurja'un. Afaghayra dini llah wa huwa alislam, hivi dini isiyokuwa ya Uislamu, yabghun ay yuridun wa yarghabuna fihi lijahlihim bid-din al-haqq wa inadihim bil-batil, yani wao wataka dini isiyokuwa ya Uislamu kwa sababu ya ujinga wa kutofahamu dini ya haki, na wengine kwa sababu ya inad. Na wapo katika Waislamu ambao ni sababu ya watu kutoingia katika Uislamu. Na mtu ajitizame mwenyewe na vitendo vyake, utamkuta Muislamu muovu hakuna kama yeye, kila aina ya maasi yeye yafanya. Kisha pengine akiulizwa na asiyekuwa Muislamu kwa haya aliyokuwa nayo, pengine ana haya, asema sisi twaruhusiwa katika dini yetu, twaruhusiwa sisi, sio apiga magati yetu kula marungi, kwamba Uislamu wasemaje kuhusu haya mambo? Si Muislamu yule, lakini aona si sawa sawa. Ambia dini yetu haina neno, asema yakubali. Kama dini ni hii, basi mimi siitaki. Kumbe muongo. Yeye ndio sababu ya watu kutoingia katika Uislamu. Na wapo. Mimi nimetaja huu mfano mdogo, kuna makubwa sitaki kuyataja, ambayo mtu asema Uislamu umeruhusu. Sababu yule si Muislamu, hajui maskini. Yeye alikuwa amlingania katika Uislamu, lakini akawa ni sababu ya kumfukuza mtu katika Uislamu. Chunga usije ukawa mmoja katika hao. Eti wewe ndiyo sababu ya kumfanya mtu, kiwa hule ndio Uislamu, basi mimi siwezi kuwa Muislamu. Ona, ama hayajatokea? Yafanyika wallah, yafanyika. Wallahu musta'an. قال تعالى أفغير دين الله يبغون وله أسلم، أي استسلم وانقاد لأمره وقهره. Kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala wamejisalimisha chini ya nguvu zake. Man fi samawat wa humul malaika, walioko mbinguni nao ni malaika. Wal ard sairul makhluqat min insin wa jin wa hayawanat wa ghairiha, viumbe wote walio kwenye ardhi, wanadamu, majini, wanyama na wengineo. Taw'an, kwa kutaka wenyewe. Wa humul mu'minun wasairul khalqi illa al-kuffar au illa kuffar al-ins wal jinn. Waumini wenyewe wamejisalimisha kwa kupenda kwao, wamejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa makafiri katika majini na watu. Wakarha, usipojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupenda, utajisalimisha kwa nguvu. Upende ukatae, kwani uko kwenye ufalme wa nani? Katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahumul kuffar fahum musayyaruna biamrihi wa qahrihi subhanahu. Kwani kuna mtu ambaye yasema leo nataka kuwa na afya, kesho nitakuwa mgonjwa? Si wapelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu kipelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo yopewa uwezo, kesho yofanywa hana kitu, leo hivi, leo vile. Sasa upende usipende, uko chini ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa si bora ujisalimishe tu, ufuate kwa kupenda kwako. Na usipopenda pia hivyo hivyo bado utakwenda tu. Karha. Wa ilayhi yurja'una jami'an fayujazihim kullan bima yastahiq. Na wote watarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja atalipwa kwa kitendo alichokifanya. قال وقال تعالى ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Kiufupi, anayefuata dini isiyokuwa na ya Uislamu, uhakika wa mambo ni kuwa hana dini. Sababu ile haihesabiki ni dini mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sio njia aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wala usidanganyike na maneno ya watu wa falsafa, sema sote tuelekea kule kule, lakini njia ziko tofauti. Kwani magongo kule majengo, njia ni moja peke yake. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Njia ni moja peke yake. Ndio sisi tunasema ihdina sirata almustaqim, njia moja ile iliyonyooka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna njia nyingine utakuja isiyokuwa kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukasema kuwa mimi nitapitia kwa Musa na Muhammad simtaki, kisha nitakwenda peponi. Hamna kitu kama. Wakati wa Musa basi pitia kwa Musa, wakati wa Isa alayhi salatu wassalam pitia kwa Isa alayhi salatu wassalam. Lakini baada ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima upitie kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini aliyotumilizwa nao na Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo dini yenyewe yaamini mitume wote waliopita. Waonaje? Ndiyo dini ya haki. Huu ndio Uislamu kama ulivyoelezwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah ta'ala kesho tutazungumzia kwa kifupi nguzo za Uislamu tano. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.